Biashara main ya Vunja Bei sio nguo. Biashara yetu kuu sisi ni ya madawa ya binadamu.
Okay.
Ukipita Kariakoo tunaona zile pharmacy zimeandikwa Vunja Bei Pharmacy.
Mm.
Zile ndio biashara ambazo zinachukua asilimia karibu 70 ya biashara zetu zote. Tunategemea zaidi kwenye madawa. Kwa hiyo Vunja Bei Group Limited ni umbrella, ni mwamvuli ambao una kampuni 5 chini yake ambazo zote zinafanya kazi.
Ndio. Okay.
Ambayo kwa haraka tuna Vunja Bei Sports ambayo ndio unakumbuka iliingia mkataba na baadhi ya timu za ligi kuu ikiwemo Simba Sports Club. Tuna Vunja Bei Fashion ambayo inamiliki maduka mengi nchi nzima. Ndio hata hilo mnaliona hapo nje linamilikiwa na kampuni ya Vunja Bei Fashion Limited. Tuna Vunja Bei Pharmaceuticals Company Limited ambayo ndio hiyo inadili na madawa ya binadamu. Tuna import dawa kutoka nchi mbalimbali na tunauza kwa jumla tu, hatuuzi rejareja. Lakini tuna Vunja Bei Real Estate ambayo tunatengeneza good homes kwa ajili ya watu. Lakini tayari tulishaanza Dar es Salaam na sasa tumeanza Iringa. Ndio maana mara nyingi sasa nakuwa niko hapa Iringa. Lakini pia tulikuwa tuna kampuni inaitwa Too Much Money ambayo ni kampuni ya entertainment.
Kati ya kitu kimoja ambacho ni kizuri na kitu ni bora zaidi, kwa nini tunawaambia kila siku mfungue kampuni? Kampuni ni mfumo wa uendeshaji wa biashara ambao unakusaidia moja kwa moja kuweza kutoa future yako ulionayo ambazo unatamani kuzifikia baadaye, kuzitoa kuwa future kuleta kuwa present. Kwa maana gani? Unaposajili kampuni kuna kitu kinaitwa objective of the company. Tunakiandaa kwenye memorandum and articles of association. Kwenye memorandum and articles of association, hii objective of the company tunaandika objective, malengo au huduma ambazo kampuni inaenda kuzifanya. Na hapa kuna namna mbili ya kuandika objective of the company. Jambo la kwanza utaandika huduma ambazo unataka kuzifanya sasa hivi. Sasa hivi nataka kufungua duka labda la viatu, duka la nguo, lakini vile vile unaandika vitu ambavyo tayari umekuwa ukivifanya. Good news ni kwamba kampuni pia inakupa nafasi ya kuandika vitu ambavyo unatamani kuvifanya baadaye, kwamba baada ya miaka 5 au 10, moja ya vitu vya ndoto zako unatamani kuvifanya. Kwa mfano labda unatamani kufungua hospitali, unatamani kufungua shule, unatamani kufungua timu ya mpira. Ndio maana tunashauri kila siku unapofanya biashara, sajili biashara yako kuwa kampuni ili kukusaidia kampuni yako kuwa na uwezo wa kufanya hivi vitu vyote. Fred Vunjabei alikuwa anaonyesha namna gani kampuni yake Fred Vunjabei Group inavyoweza kufanya operation kwenye industry tofauti tofauti, na vyote vinakuwa ndani ya jina la Vunjabei na vinafanya kazi kwa sababu vitu vyote viko ndani ya kampuni moja ya Vunjabei Group. Na wewe pia kama unahitaji kufanya vitu vyako mbalimbali, sajili kampuni kwanza. Ukisajili kampuni itakusaidia kufanya vitu vyako vingi vyote. So kama unataka kusajili kampuni yako, comment neno kampuni hapo chini, tutakufikia DM kwako na kusaidia namna gani ya kusajili kampuni yako, ama tupigie simu inaonekana hapa kwenye skrini yako na sisi tutakusaidia.